As-sabru ala aqdari llahi ta'ala, kufanya subra juu ya makadirio ya Allah tabaraka wa taala. Katika adabu pamoja na Allah, uwe na subra juu ya mitihani, juu ya mabalaa, misukosuko ambayo Allah tabaraka wa taala amekutihani kwayo. Usipapatike baada ya kuwa umepata na maradhi ukaacha kuiendea ruqya ya kisheria, unaenda kwa washirikina, unalazwa kilingeni, unafanyiwa ushirikina, unapigiwa ngoma, wanaitwa mashayatini, wanapiga ramli, wanafanya kadha wa kadha, eti ukiwa na matumaini nikipona nitatubu. Kama hujapona na ukafa huko huko kilingeni na makamba yako na maherizi yako, tayari ashakuchanja chanja, umechanjwa usoni kwamba hii ni kinga, adui aliyokuwa mbele yako akikuangalia na kufa. Umechanjwa mdomoni, ukitema maneno yako wataangamia watu. Mara miguuni usikanyage uchawi. Umechanjwa, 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 mwili na machanjo. Sababu nini? Umeletewa mtihani. Dhiki hii sasa hivi maisha magumu, mara umeenda kwa mganga, umechukua kitu gani kaweke jikoni unapopika maandazi yako, mshirikina. Allah amekadiria mitihani, njaa, maradhi, shida za upangaji, toka kwenye nyumba hiyo na kwenda kule, baba mwenye nyumba anakukera kadha wa kadha, na pesa una, unadhalilika. Subra, Allah amenikadiria mimi, alompa yule ndo aloninyima mimi, na anafanya hivi kwa hikma. Wallahi, ukiamini qadar, maisha yako yatakwenda vizuri. Ukipinga qadar, kila siku utakuwa unalia peke yako na kuona umeonewa na kuona umerogwa wewe, wenzako wote hawajarogwa.